Labda binafsi mimi niseme leo, mimi namuaga mwalimu wangu. Alinifundisha nikiwa mchanga katika digrii yangu ya awali, alinifundisha nikifanya digrii ya pili, alinifundisha nikifanya digrii ya tatu. Lakini pia namuaga mfanyakazi mwenzangu ambaye nimefanya kazi naye nikiwa chini, lakini pia nimefuata kwa kiasi fulani kwenye nyayo zake. Baadaye kuachia idara walipita wengine, lakini na mimi nikawa mkuu wa idara ya tiba ya mifupa na majeruhi ya shirika la afya Muhimbili, lakini pia nikaja kuwa mkuu wa hospitali ya Muhimbili kama alivyokuwa. Namuaga menta wangu, amenibeba mpaka hapa nilipofika. Lakini kikubwa namuaga baba yangu, namuaga rafiki yangu ambaye amebaki, alibaki mpaka siku yake ya mwisho. Lakini nina furaha sana, Profesa Sarungi alitumia kipaji alichompa Mwenyezi Mungu, na tunachojifunza kutoka kwake, tutumie vipaji tunavyopewa na Mwenyezi Mungu kutoa huduma pale tulipo kama inavyotakiwa. Hili ndio fundisho kwa maisha ya Profesa Sarungi. Kwa heri, kwa heri Profesa Philemon Sarungi, nenda ukapumzike kwa amani ya milele. Amen.